Watu wanaripotiwa kuuawa katika maeneo haya na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya mkururo wa mashambulizi ya Urusi katika mji mkuu wa Kiev na miji mingine mikubwa ya Ukraine. Serikali ya taifa hilo kwa sasa inawahimiza raia wake watafute hifadhi kwa kujilinda na mashambulizi hayo yanayoendelea. Kimsingi, hiki kinachoonekana sasa kinatajwa kutokana na kile kinachoelezwa hatua ya kulipiza kisasi ya Urusi baada ya shambulizi la mwishoni mwa juma katika daraja hili la kimkakati ambalo linaunganisha Urusi na rasi ya Crimea. Muda mfupi baada ya kadhia hiyo, kulionekana misururu ya magari ya huduma mbalimbali yakiwemo binafsi kuwa katika mkwamo. Wizara ya mambo ya ndani ya Ukraine inasema hadi wakati huu takriban watu watano wamefariki dunia na wakazi 12 wamejeruhiwa. Maeneo ambayo watoto wanayatumia kwa michezo ni miongoni mwa maeneo ambayo makombora ya Urusi yalivurumishwa.
And the impact of this.